Kwanza tumepokea ripoti ya CAG kwa masikitiko makubwa kwa namna ambavyo imeonyesha ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma. Lakini kikubwa, taarifa hii inatakiwa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tunaiomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha wanachukua, wanajadili na wanaelekeza nini serikali ichukue hatua, kwa sababu usipochukua hatua maana yake utasababisha ubadhirifu mkubwa kwa muendelezo katika serikali yetu. Kwa hiyo tuna imani kwamba serikali itachukua hatua madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba inadhibiti ubadhirifu wa fedha za umma.
Namshauri Mheshimiwa Rais aweze kuifanyia kazi ripoti ya CAG, aweze kuwachukulia hatua za kinidhamu kwa mujibu wa taratibu zilizopo za sheria ya nchi, ili kuweka nidhamu ya utumishi, kuweka nidhamu ya rasilimali na kuweka nidhamu katika uongozi. Bila ya kuchukuliwa hatua wale walioharibu, basi ubadhirifu utaendelea. Hakuna discipline bila ya punishment.
Katika ripoti ya CAG tumeona wizara ambazo zimepigwa sana fedha nyingi, lakini tumeona hata miradi mikubwa ambayo inaendelea ambayo Rais Dr. Magufuli alikuwa anaipigia kelele sana iweze kukamilika kwa muda ambao alikuwa ameupanga. Kumbe hata wale waliokuwa wanafanya hizo kazi wengine hawana hata vibali, wanafanya kienyeji tu. Ni jambo la ajabu, mradi mkubwa kama standard gauge, kwamba mtu anafanya mradi kama ule eti hana vibali, inakuwaje? Mradi wa mabilioni matrilioni ya hela, tena fedha za walipa kodi. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba pia yako mengine makubwa zaidi ambayo yapo ambayo yamefichika, ambayo hayajulikana bado, kwa sababu miradi iko mingi, miradi iko mikubwa. Kuna mradi wa SGR, mradi wa umeme mkubwa ambapo kule kusini kuna miradi mikubwa inayokwenda, na inawezekana pia hata miradi mingine ambayo imepita hii pia imepigwa sana hela.
Natarajia kuona hatua zikichukuliwa kwa wale wote ambao wamehusika kwenye matumizi mabaya ya pesa za umma. Kuona vyombo kama TAKUKURU vikichukua hatua stahiki kwa wale wote ambao wamehusishwa kwa namna moja ama nyingine kwenye kusababisha hasara na matumizi mabaya ya pesa za watu, za walipa kodi. Natarajia kuona mama akiwa mkali zaidi katika eneo hili, kwa sababu imezoeleka kuona kila mwaka ripoti zinakuja, tunasomewa, tunafahamu kuna hiki na hiki ambacho kiukweli inatia hasira kuona kwamba pesa zinachezewa na kuona hata wale ambao tuliwaamini wanatumia sheria vibaya kwa maslahi ambayo wanayajua wao. So tunategemea au natarajia sana kwa mwaka huu kuona hatua zaidi zikichukuliwa na isiwe business as usual.
Sisi tumuombe Mama Samia Suluhu, anatakiwa achukue hatua kali kwa kila aliyehusika, yaani achukue hatua bila kupapasa macho. Asione aibu mtu yoyote, asimuone aibu mtendaji yoyote, asimuone aibu waziri yoyote.